Picha yetu inaanza na usiku mzito sana ambapo tunamuona mwanadada anapiga kazi vibaya mno. Hapo sikioni amevaa earphone na anawasiliana na bosi wake. Lakini mpenzi wake amekuwa akimlaumu mara kadha wa kadha kwamba anakuwa ampi umakini, na leo alikuwa anampa taarifa kuhusiana na birthday, lakini mpaka anarudi jioni hii haoni kama kuna chochote ambacho kimetiliwa maanani mahali hapo. Zaidi zaidi mke wake yuko bize sana na kazi. Analalamika Jason na kumwambia Glory, kwa nini umekuwa unanitupa hivyo? Na Glory anamwambia huoni kwamba natakiwa kutimiza malengo ya kazini, tageti zangu zifike ili nipate promotion na cheo changu kipande. Kwa hiyo umechagua kazi zaidi na muda wote, na mimi unaniona sifai tena kitu kwako, eh? Na anajaribu kumwelezea kwamba kazi ina umuhimu wake sawa, lakini hiyo haimaanishi ichukue nafasi yangu. Mwanamke anajaribu kumuita Jason, lakini mwisho wa siku naye anampuuza, naona bana wewe acha mimi niendelee na kazi. Usiku bado, na tunaona hapa siku ambayo huyu kijana ameenda kwa rafiki yake ambaye huwa anamsapoti kazi zake za photography wa kuita Paulina. Paulina anampa moyo na anajua kwamba anapitia kipindi kigumu, na Jason anamueleza Paulina kwamba nimekuwa ninatengwa mara kadha wa kadha. Wanajikuta wanaingia kwenye dimbwi zito la kushirikiana penzi. Na hapa mwanamke wake amechoka usiku, tayari amelala na Jason anarudi. Leo hii kidogo amepata nafasi na mpenzi wake ambapo wamekaa sasa, lakini Jason anamueleza mpenzi wake kwamba nafurahi sana tukikaa kama hivi, tukiwa tunapata wasaa wa kuelezana na kulijenga penzi letu. Simu inaita na sio mwingine ni bosi wake Glory, na alikuwa anaulizia ripoti ya kazi inaendaje. Basi Glory anachukua simu kwa Jason na anapanda na kuanza kumpa ripoti bosi wake, lakini tukumbuke ni nyakati za usiku. Glory kwa sababu amepania kupanda cheo na kupata promotion huko kazini, basi hana budi kufanya hivyo. Jason anaamua kumpigia simu Paulina, anapeana moyo na baadaye anafika mpaka nyumbani kwake, na hapo hamna kingine kinaendelea zaidi ya kuliwazana. Inamaanisha mahusiano ya Paulina na Jason yanaendelea kuchipua mizizi. Paulina leo anamuuliza Jason baada ya kushiriki kwamba vipi sasa hatima ya penzi letu itakuwaje na unanitazamaje yani kwenye kesho yetu. Jason anashtuka, hatima ya penzi letu tena? Kwani sisi tuna hatima? Sisi tunakutana tu tunafarijiana kama hivi. Paulina anashtuka sana na kuona kwamba kumbe yeye atiliwi uzito. Huku movie inatupeleka kwa Lydia. Lydia ana rafiki yake ambaye moja haikai, mbili haikai, tunashindwa kumuelewa yupo kundi gani, ameleft group au bado yupo kwenye mshindano. Basi wanapeana story hapa. Lydia anamueleza mbili haikai kwamba lazima nitimize azima yangu. Ni azima ipi tutaijua hivi punde. Jason amechili zake hapa, ameanza kuadapti na kuchukuliana na yale mazingira ya Glory. Glory amerudi kutoka kazini na anashangaa kabisa kwamba Jason sio mchangamfu kama alivyokuwa amemzoea. Anamsalimia Jason, anamjibu juu kwa juu, sawa, karibu, nini na nini, mambo yanaenda. Hapa simu hii inaita Paulina ambaye ameanza mapenzi na Jason, anapokuwa akipata nafasi ya kumfariji pale ambapo Jason hawapo sawa na Lydia. Basi amepiga simu kwa rafiki yake na rafiki yake huyo anamwambia, kwani unarudi lini? Kama wewe rafiki yako wa photography si ushamsaidia inatosha. Basi ndoto za Paulina zinaonekana ni siku moja aje kuishi na Jason. Hapa tunaona leo Glory akiwa kwenye matembezi yake ananyemelewa njiani na anamwagiwa kinywaji. Anaona hizi zitakuwa dharau, kofi. Anarudishiwa tena kofi moja mbili, haikai, wanaingilia kati na kuwaachanisha. Kwani nini shida? Anamwambia kwamba unadhani kama uliweza kunichukulia mpenzi nani secondary na sasa hivi utanimudu. Hapa inaonekana kwamba kuna kisa na ndo hiki ambacho walikuwa wamepanga wamfanyie ubaya Glory. Lydia anashuka kwenye ngazi na kuendeleza mpango na anamlaumu sana Mbili Haikai kwamba imekuwaje unachukua vinywaji vyangu vya gharama na hata uniambia. Anasema ungejua kazi niliyofanya ungeacha nijipongeze na hiki kinywaji. Ni kazi gani? Anasema nimefuatilia taarifa za kitu unachotaka. Basi anamwambia kwamba nilifuatilia na nikajua yule bwana ni photographer, kwa hiyo ni rahisi tu wewe utamuita utajifanya unamuhitaji ili mpige picha. Hapa tunaona wamekutana Lydia na Jason kwa ajili ya kufanya huo mpango wa kupiga picha. Basi simu zinaita upande wa Paulina anampigia Jason kwa sababu amenogewa na penzi, lakini Jason apokei. Na hapa tunamwona Lydia yuko na mpenzi wake Jason, anajaribu sasa kujishusha na kumpa umakini. Wakati huu Jason hahitaji tena, kwa sababu akihitaji kutuliza hisia za kimwili Anaenda kukutana na best friend wake ambaye kwa sasa ndo huyo anapiga simu na wanayamaliza. Mwisho wa siku anakuwa tena akirudi nyumbani hana umuhimu tena na Glory. Glory wakati huu ameshaanza kuhisi kabisa kwamba huyu bwana ile aliyokuwa ananibembeleza sasa hivi haipo tena. Kwa hiyo mpira umegeuka, na hapa kwenye mpango wao Lydia pamoja na Mbili Haikai ni kuhakikisha wanampata Jason na anaingia kwenye mtego. Wamemwita kwa kujifanya awe anawapiga picha na anakuwa na mazoea kupitiliza Lydia, lakini Jason hafurahishwi na hicho, anaamua kujitenga nacho na anamwambia kwa kuwa tumeshapiga picha nita edit hata nikifika nyumbani, naomba niende. Basi wanambembeleza sana Mbili Haikai, anamwambia nimeshaandaa chakula special kwa ajili yako, kwa nini usikae na ukasubiri tule? Sema nitakula hata siku nyingine, lakini nashukuru kwa kujali, mimi naenda. Jason anachagua kujiheshimu na kuondoka zake kwa sababu hataki kuongeza tena matatizo, maana huku na besti wake wanayefanya kazi naye analia, analilia penzi la Jason baada ya kujua kwamba Jason anamuhitaji tu ili watulizane kihisia na hayuko pale kwa lengo la kumwacha Glory wake. Japokuwa Glory wake amekuwa mara kadha wa kadha anamchukulia Jason for granted, yani anamchukulia poa kwa sababu tayari kitu kisha kuwa nacho mara nyingine watu huwa wanajisahau na kuona kwamba ni cha kwangu tu. Leo Jason anarudi nyumbani, ananyemelea na ufunga mlango taratibu, hataki kupigishana kelele na Glory kwa sababu kama ni kazi zinaitwa na anafanya, simu zinaita, kama ni penzi analipata kwa Paulina. Sasa ameamka hapa Glory anasema nimekusubiri muda wote, sio kawaida yako kufika mpaka muda huu. Ah, nimechoka sana, naomba nipande zangu upstairs nikapumzike. Basi Jason anajitazama kwenye kioo, anajitathmini, anashangaa amefikaje kwenye hatua kama hiyo, kwa sababu yeye na Glory wametoka mbali na walikuwa wakipendana. Anasikitika lakini hana namna. Huku Paulina ambaye ameonjeshwa penzi la Jason anazidi kuzama na kuzichunguza picha za Jason hata kwenye mitandao. Lakini tukumbuke kuwa bado Lydia ana mpango wa kumweka kwenye mtego bwana Jason kwa sababu alipe kisasi kwa Glory waliyesoma naye shule ya msingi. Analalamika kwamba Glory alinyang'anya mpenzi wake. Sasa hapa tunaona ambavyo mipango yao inaendelea, Mbili Haikai pamoja na Lydia, na pia tunamuona Jason akiwa kwenye dimbwi la njia panda ya mapenzi kwa sababu Paulina anamuhitaji huyu dada, anaonyesha kumtega, lakini pia Glory ambaye yuko kwenye moyo wake amekuwa busy na kazi kiasi ambacho kinaanza kumsababisha yeye apoteze hisia kwa Glory wake sasa, kwa sababu ana hisia ya chuki sasa, sio hisia ya upendo tena. Glory wakati huu muda wote anawaza ni jinsi gani atamtuliza Jason, lakini Jason tayari ameshafika hatua ya kuchoka, kwa sababu kwenye mahusiano mtu mmoja anapokuwa anatumia nguvu kubwa kuyaendesha yale mahusiano, unafika muda anachoka, inageuka kuwa chuki badala ya upendo, kwani kuna mstari mwembamba kati ya chuki na upendo. Hapa tunaona wanafurahia Mbili Haikai pamoja na rafiki yake Lydia kwa sababu wamefika hatua kadhaa. Leo Glory anaona hapana, nifike kwa mwanasaikolojia anishauri. Mwanasaikolojia anasema ni kweli ulikuwa unafanya kosa kwa sababu ulihitaji kubalansi muda kati ya wewe na mpenzi wako, na usiache kazi kama unavyosema, nenda kajitahidi kubalansi muda. Basi baada ya kupokea ushauri anarudi nyumbani, na hapa tunamuona anaanza kujaribu na kuyaweka sawa. Anamwambia Jason, najua kwamba nimekukosea sana, sikukupa umuhimu, lakini sasa nipo kwa ajili yako, natamani tuyajenge. Jason anasema hamna shida, mimi mwenyewe niko na kazi kadha wa kadha nazifuatilia, nadhani tutapata tu huo muda. Lakini kiuhalisia Jason ile chuki ambayo aliipata na kujihisi kupuuzwa kutoka kwa Glory iliendelea kumla ndani yake, ikafikia hatua ameona akubaliane na Lydia, na leo hii wameshiriki tendo na yuko hapa na Lydia hachelewi kuchukua hatua nyingine, anauliza kwamba sasa vipi hatima yetu? Jason anasema usijali, mimi kama ni kuachana na huyu tutaachana taratibu. Leo hii huyu bibia anamlaumu na alikuwa amemtumia message kwamba nimekutumia message kwamba najua unachoendeleza kukifanya na Lydia na nimekasirika sana wewe kunisaliti. Jason anasema wewe inakuwaje mimi unaniambia nimekusaliti? Mimi sina makubaliano na wewe kimahusiano, tulikuwa tunapozana mwili. Basi linamuuma sana Paulina, anaamua mfuate Lydia na kumwambia kwamba wewe unajua mwisho wa siku unachokifanya ni kama tu unacheza, kwa sababu mwenye mali halisi yupo na anaitwa Glory. Kwa hiyo kujifanya unataka kushindana na mimi, kuweka mipaka hiyo haiwezi kukusaidia. Lydia anajeuri sana, anamwambia wewe fanya unaloweza kulifanya, lakini ni naye na ninatamba naye huyo Jason. Kwa hivyo sasa Leo tunamuona hapa Glory anajaribu kujiweka karibu na kujisogeza kwa Jason, lakini inakuwa ni too late kwa sababu Jason imefika pointi anamuona kama ni mzigo. Kumbe kinachomwendesha ni ile chuki ambayo aliipata baada ya kuvuliwa ego yake. Kiuhalisia wanaume tumeumbwa na hali ya kuwa na mamlaka. Kwa hivyo unavyomuonyesha mwanaume kwamba hana mamlaka juu yako, ule upendo ambao alikuwa anakupenda mwanzo unabadilika na kuwa hisia ya chuki. Ndio hiyo ambayo inamuendesha, japokuwa bado ana upendo na Glory wake, lakini ana hali fulani ya kutaka kufanya kitu kama kisasi. Hapa Paulina amezama, haelewi. Upande wa Lydia anaendelea kumfanya huyu mtu azame. Leo hii Glory anawafumania Lydia pamoja na Jason na analaumu sana, anasema nilikuwa najua, nilijaribu kufuatilia hatua kwa hatua unavyotoka leo nyumbani kwa hasira, nimeweza kujua kwamba kumbe ulikuwa unataka kufika hapa. Jason anadhihirisha upendo wake kwa Glory wake, anamuomba sana msamaha, lakini Glory anaamua kuachana nao na anaondoka zake. Na huyu bibi leo anamwambia ukweli, mimi hatima yangu ilikuwa ni kumpa kisasi huyu Glory kwa sababu alichukua mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana tukiwa sekondari. Kwa hivyo, kwa sababu tayari nimeshalipa kisasi na ni kweli nakuhitaji, lakini kwa sasa naona kama wewe una mapenzi na Glory unaweza kwenda. Basi jamaa anashukuru, anamwambia asante, ngoja mimi nimfuate Glory wangu, kumbe lengo lako lilikuwa ni kunitumia. Basi hapa tunaona wanaendelea na kupeana moyo, mbili haikai pamoja na Lydia, na tunamuona Glory amerudi nyumbani akiwa na hali ya huzuni sana na majonzi. Anajilaumu, anaona labda pengine ningempa umakini mpenzi wangu tusingefikia hapa, lakini hata hivyo kunisaliti mimi na kuwafuata hawa watu kama ni hivyo inatosha, siwezi kuendelea kujishusha thamani yangu. Basi tunamuona hapa anakuja bwana Jason ameisha vurugwa, maana kote kuna kataa, na anamkuta huyu binti anaamua kuondoka na auache huu mji aende mbali na hapo ili asiendelee kuteswa na mapenzi. Anaomba sana msamaha, lakini binti anaamua kukaza, anasema hapana, mimi nimeshagundua wewe una mapenzi na Glory, siku zote umekuwa unanitumia na utafanya hivi hata lini? Naomba uniache, kwa sababu ukiwa na hali ya huzuni ndo unakuja kwangu na kujituliza, lakini mimi nilikuwa nakuhitaji wewe kwenye maisha yangu, sikuwa nakuhitaji kwamba hivi tu tutumiane bila kujua kesho yetu inaishia wapi. Mimi nakushauri kwa kuwa una mapenzi na Glory, nenda umwombe msamaha, mtayajenga na mambo mengine yataendelea. Basi anachukua ushauri na kumshukuru, anaamua kujaribu kwenda kujaribu karata yake kwa Glory. Glory naye kweli anahisia na Jason, lakini moyo wake unaumizwa sana kwa kudharauliwa na kupuuzwa. Lakini kwa sababu na yeye alikuwa ni kichocheo cha kufikia huko, bado inaendelea kumla na kumtafuna ndani yake, anasikia huruma wakati mwingine. Basi wanaamua kuombana msamaha na baadaye Glory roho yake inakubali na kukubali kumbatio na kukaa pamoja kama mtu na mwenzi wake. Wanayafurahia maisha na kupeana attention. Na funzo tunalolipata hapa kwamba ukipata mwenzio ambaye unamhitaji, usijaribu kuleta maigizo. Kwa mtu mwenye shida ya bawasiri, kinyama kinachotoka njia ya haja, anicheki kwenye hizo hapo namba. Mimi ni mtaalamu wa matibabu hayo, asanteni.
Na hizi ndizo zinaweza kuwa dalili za bawasiri: kinyama kinachotokea njia ya haja. Lakini kwa wale wenye bawasiri ya ndani, anaweza akaona muda mwingine amejisaidia choo kimechanganyika na damu, muda mwingine muwasho, muda mwingine kukosa nguvu ya mwili, mara nyingine kukosa appetite ya kula, mara nyingine kukosa hamasa ya tendo, mara nyingine kuwa na kisilani kwa sababu ina disturb mfumo wa homoni na kuathiri baadhi ya homoni zinazo control masuala ya jaziba kama vile homoni zinazozalishwa katika parathyroid gland iliyopo katika maeneo ya shingo. Kwa hivyo haya yote, hekaheka hizi za bawasiri na madhara yake yote yanatibiwa kupitia dawa hizi. Kwa hivyo nakukaribisha sana upige kwenye hizo namba za simu 0753142090. Asanteni sana.
Na hizi ndizo zinaweza kuwa dalili za bawasiri, ambapo mtu anaona kinyama kwenye njia ya haja, baadhi yao wanasikia muwasho. Na kwa kuwa bawasiri ziko za aina mbili, ya ndani na ya nje. Kwa wale ambayo ipo ni ya ndani, mara nyingine akijisaidia anaweza kaona choo kimechanganyika na damu.